Lazima kuna jambo ambalo linahitajika ndani ya mtu, uaminifu. Kama ukikosa kitu kinachoitwa uaminifu, maana yake kwenye maisha yako, hata kama ulitaka kufanikiwa, hauwezi kufanikiwa. Tuko tu hapa studio. Huyu anayetuongoza studio, kinachosababisha akakaa kwenye studio ni neno linaloitwa uaminifu. Leo hii Wakristo wengi au watu wengi, uaminifu umeshapotea, umetoka. Hiki kipande natamani tujifunze kwa pamoja. Ninaongea na wewe unayesikiliza kwa njia ya media, hapo nyumbani ulipo. Yawezekana maisha yako unamtumikia Mungu, lakini sio mwaminifu mbele za Mungu.
Amen.
Umekuwa ni mwaminifu kwa watu, lakini mbele za Mungu hujawa mwaminifu.
Amen.
Leo nataka nizungumze, mtu wa Mungu unayesikiliza.
Amen.
Natamani urudi kwenye eneo la uaminifu.
Amen.
Mungu anachokitafuta kwa mwanadamu ni uaminifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa mwaminifu kuna baraka ziko ndani yako.
Amen.
Ukiwa mwaminifu kuna mafanikio.
Amen.
Leo kanisa linapoteza mwelekeo. Kwa nini? Watumishi tumekosa uaminifu.
Amen.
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 Uaminifu umeondoka. Kanisa limebaki ni sehemu kama ya kupiga mahesabu ya kwamba nitapata nini na nitafaidi nini. Lakini nataka nikwambie, usipige mahesabu ya kupata vitu, piga mahesabu ya uaminifu kuonyesha mbele za Bwana. Maana siku atakapotokea, anachotafuta Mungu ni uaminifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila kupoteza pointi au dakika, pointi yangu ya kwanza, kama naandika, andika: Mkristo ambaye ameokoka akiwa mwaminifu, Mungu naye anakuwa ni mwaminifu kwake.
Amen.
Leo tunashindwa kuhubiri Injili, tunashindwa kuwafikia watu. Kwa nini Wakristo tuliookoka hatujawa waaminifu? Uaminifu umepotea, umeondoka. Lakini naposema kwenye pointi, Mkristo yeyote yule ambaye ameokoka akiwa mwaminifu, naye Mungu huwa anakuwa mwaminifu. Maana yake kwa kila jambo analolifanya Mungu anakuwa mwaminifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe huu wakati nimekaa naandika, nilikuwa nasikia machozi yanatoka, kwa sababu Mungu akawa ananipa picha ya dunia inavyokwenda, na akawa ananipa picha ya Wakristo wanavyokwenda. Watu wamebaki wanataja jina la Yesu, lakini jina la Yesu imekuwa ni sehemu kama ya kujificha. Ndani yao hakuna uaminifu.
Amen.
Leo nataka nihubiri Injili. Popote unaponisikia, ninakuletea ujumbe huu ya kwamba yawezekana umetumika sana, umetoa sadaka zako, umezipeleka kwenye mahekalu, lakini Mungu hana shida na sadaka, ana shida na mtu ambaye anaweza kawa mwaminifu.
Amen. Amen.
Huyo ndiye anayeweza katendewa, sema amina.
Amen.
Na huyo ndiye anayeweza kabarikiwa.
Amen.
Sijasoma Biblia, waliobarikiwa ni wale waliokuwa waaminifu. Wale ambao hawakuwa waaminifu hawakuweza kubarikiwa.
Amen.
Naomba tusome kitabu chetu cha Waebrania, tuangalie Waebrania. Mtu wa Mungu, tunaweza kunisomea Waebrania 3 ile sura ya kwanza. Tutaenda taratibu ili uweze kusikiliza kipande hiki. Hiki kipande, kama unasoma Biblia au na Biblia karibu, Waebrania, Biblia inasema, kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbingu mtakatifu, mtafakarini sana Mungu mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu. Namba 2, aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka kama Musa naye alivyokuwa katika nyumba yote ya Mungu. Namba 3, kwa maana huyo amehesabiwa kuwa amestahili utukufu zaidi kuliko Musa, kama vile yeye atengenezaye nyumba aliyo nayo heshima zaidi ya hiyo nyumba. Namba 4, maana kila nyumba imetengenezwa na mtu, ila yeye aliyevitengeneza vitu vyote ni Mungu. Na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu kama mtumishi awaye ushuhuda wa mambo yatakayonenwa baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inaanza kueleza kwenye waraka wa Waebrania, Mungu anamtumia au tunaweza tukasema Paulo kuandika waraka. Tunaposema waraka, sawa na barua inapotumwa. Lakini hapa Biblia inaeleza kwa mambo mawili ya watu wawili. Inaeleza habari za Yesu Na habari za Musa. Lakini hapa Biblia inapoeleza habari za Yesu, Yesu wakati yupo duniani, maana yake cha kwanza ambacho Mungu alichokiangalia ndani yake, aliangalia habari za uaminifu. Ndio maana akasema ni mtume nani? Wakati anaanza kumwandaa, maana yake kitu ambacho kisababisha Yesu atokee ni kwa sababu alikuwa mwaminifu. Asingekuwa mwaminifu asingeweza kutokea kwamba nitume mimi. Mungu alipoangalia ndani yake kuna uaminifu, akajua huyu anaweza kafaa na anaweza kasababisha kaokoa wanadamu. Baada ya pale, Biblia inaeleza kwamba hapa duniani aliyekuwa ametangulia wakati anaenda kuokoa wana wa Israeli alikuwa ni Musa. Maandiko yanaeleza ya kwamba Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba. Biblia inaeleza habari za kwamba Musa alikuwa mwaminifu katika nyumba, si katika nyumba ya kidunia hii wapendwa, ilikuwa ni nyumba ya kimbingu ambayo Mungu ameweka kitu ndani yake. Maana yake Musa alipokuwa anatumika alikuwa anakaa kwa Farao, amekaa miaka mingi, na alipokuwa anakaa kwa Farao kwa miaka mingi, maana yake kitu cha kwanza alichokuwa umeonyesha, alionyesha uaminifu mbele za Mungu. Pamoja